Kwanza tunamshukuru Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, sio? Alhamdulillah, lakini nafikiri tumefanikiwa kwa asilimia 80, sio? Kwa kile ambacho tulijaribu kuplani kwenye hizi mechi mbili, nafikiri kimeenda workout na bado kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri, especially kwenye baadhi ya maeneo tunahitaji kuyafanyia kazi kabla ya kuanza kwenye mechi yetu ya tarehe 2. Of course tunaendelea kujipanga, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri, kuhakikisha kwamba tunashinda mashindano. Nafikiri ndoto ya kila Mtanzania iko hivyo. Kwa hivyo tunarudi nyumbani kesho, tuna siku 4 za kuweza kurekebisha yale ambayo mapungufu yameonekana katika mchezo hizi miwili, na naamini kwamba kwa kikosi tulicho nacho wachezaji wanaadapt vizuri, na siku ya mechi tarehe 2 tutakuwa tuko vizuri, na inshallah heri tutapata matokeo.
Mechi ilikuwa nzuri kwa ajili ya maandalizi ya CHAN, ukizingatia tumekutana na timu ambazo zina ubora. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana na kuenda kufanya vizuri katika mashindano makubwa. Tungependa kuwaomba Watanzania waendelee kutupa support. Hii ndio timu yao ambayo wameiona na tunaamini kuna kitu kikubwa ambacho wamekiona kutoka kwetu. Support yao ndio muhimu na tunaamini tutakwenda kupambana kwa asilimia 100. Inatupa picha nzuri kwa sababu tumefanya vizuri katika mashindano haya. Kwa hiyo kuna confidence kubwa ambayo imeingia ndani yetu. Kwa hiyo muhimu ni kufocus katika michezo yetu na katika mchezo wetu wa kwanza wa tarehe 2 tunaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale waje kutupa support vijana wao, kwa sababu ni mchezo muhimu na ni mchezo wa kwanza.